Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hizi ni dakika 15 ambazo wakasema ni tamu kabisa wiki hii. Ni kona Mwanaspoti ambayo wiki hii imekuja kivingine kabisa. Wiki yetu au unasema wiki hii Tanzania ipo katika maandalizi ya unaweza kusema mchezo mkubwa kabisa kufuzu fainali za CHAN katika nyanja ya soka, na kubwa kuliko ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Kenya, Harambee Stars. Mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Taifa. Studioni leo nitakuwa na wageni ambao unaweza kusema wamekuja kuhamasisha au kuhype mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya Kenya. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Pasco Kabombe kutoka Azam TV, Abduli Mkeenge kutoka Raia Mwema. Ndugu zangu, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Huyu ndo Abduli Mshindo Mkeenge, nadhani anafahamika. Pasco,
Comrade.
Naam.
karibu sana.
Sure.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Pasco Kabombe, Tanzania baada ya kutokufanya vizuri katika michuano ya AFCON pale nchini Misri, wanakwenda katika mchezo wa kufuzu CHAN dhidi ya Kenya.
Naam. Mm.
Waambie kitu mashabiki na unatazamaje mchezo huu kiujumla?
Kiukweli kikubwa ni kwamba hii sasa inabidi ndio iwe zamu yetu kweli. Unajua mara kwanza ilikuwa ni zamu yetu ku qualify kwenda Misri.
Ndio.
Lakini sasa ni zamu yetu kurudia tena tulichokifanya mwaka 2007.
Ndio.
Na kwa wale ambao wanakumbuka 2007 tulienda Mrisho Ngassa akiwa wa moto sana ile.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukumbuka na moja kati ya watu ambao tuliwatoa ni pamoja na Sudani, ambao mshindi kati ya Tanzania na Kenya ndio watakwenda kukutana na huyo Sudani tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli inabidi kila Mtanzania ambaye ana mapenzi mema na nchi yake kwenye upande wa michezo aweze kujitokeza kwa wingi, hususan wakazi wa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Zanzibar, wanaweza wakafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba Jumapili ya tarehe 28 wanakwenda kuishangilia timu ya taifa. Kinachoonekana ni kwamba wakati huu kikosi cha Taifa Stars pamoja na benchi lake la ufundi umebadilika, na kwa mara ya kwanza kila Mtanzania ambaye unazungumza naye anaonekana kukubali na kufurahi kutokana na wachezaji walioitwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huu inaweza kuwa ni furaha ya Watanzania wengi kwa sababu ya wachezaji walioitwa, lakini pia inaweza ikawa ni mtihani mzito kwa wachezaji walioitwa, kwa sababu watu wana imani kubwa na wao, kwa sababu pengine walikosekana kule Misri na nini au kwenye michezo kadhaa wa kuitwa na kocha Monike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imani ya watu ni kubwa kwao.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachofanyika uwanjani sasa, ile imani ambayo mashabiki wanayo na wanakwenda kuwasupport siku ya Jumapili tarehe 28, wasiwaangushe wa mashabiki, na maanisha kwamba wachezaji wasiwaangushe mashabiki, kwa sababu imani ni kubwa sana kwa kikosi hiki ambacho kimeitwa kwa wakati huu.
Ndio. Abdul Mkenge, tumeshuhudia katika michuano ya AFCON Tanzania kufanya vizuri, lakini pia hatukupata sisi waandishi, hatukupata bahati ya kuwa wengi kwenda kuripoti michuano ile.
Yeah.
Safari hii sasa kwenye michuano ya CHAN ambayo mchezo wa kwanza tunacheza hapa nyumbani, nafasi ya waandishi na haswa waandishi ambao wapo katika group unaweza kusema la waandamizi, kauli mbiu ya tunakanyaga paka CHAN. Unazungumziaje hii scenario nzima?
Nadhani kabla kipindi hapa tunasema off air, Kabombe akasema ukitoa Senegali waliopeleka idadi kubwa ya waandishi katika nchi ya Misri kwa ajili ya mataifa Afrika, nadhani kwa takwimu isiyokuwa rasmi Tanzania ndio kwa nchi ya pili.
Ndio. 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 Ndio.
So far mpaka sasa tuko waandishi 30, lakini kutakuwa kuna ongezeko la waandishi wengine.
Ndio.
Nadhani tunaweza tukaenda hata kushika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho ni watake waandishi wenzangu pamoja na Watanzania kiujumla ni kuwepo Jumapili uwanja wa Taifa kwenda kuisupport team.
Ndio.
Nadhani ndio kikubwa ambacho kilichoko mbele yetu. Tumetoka kufungwa na Kenya katika mataifa Afrika, lakini kufungwa haimaanishi ndo kila kitu kimeisha hapo.
Ndio.
Jumapili tukutane uwanjani.
Jumapili tukutane uwanjani. Huyo ni Abdul Mkenge akisema Jumapili tukutane uwanjani katika mchezo. Unaweza kusema Tanzania wako nyumbani, sioni sababu ya kupoteza au kushindwa kupata matokeo kwa maana point 3 katika mchezo huo, kwa maana ya ushindi wa kutosha katika mchezo huo ili kwenda kukamilisha unaweza kusema mchezo wa pili. Pasco, Taifa Stars baada ya kucheza mchezo wa kwanza hapa nyumbani kwa scenario ambayo umeielezea, uambie kitu sasa wale mashabiki ambao wanaweza kusema baada ya Stars kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya AFCON, tunacheza mchezo huu wa Jumapili, lakini pia kuna mchezo tarehe 4 ambao tutacheza pale Nairobi, Kenya dhidi ya Harambee Stars.
Naam. Kwanza kikubwa watu wanatakiwa wajue kwamba sisi idadi kubwa ya wachezaji wetu wanacheza nyumbani tofauti na Wakenya.
Ndio. Ndio.
Kwa hilo kwanza tayari tumeshawaacha.
Ndio.
Kwamba sisi mastaa wengi wa kwetu wanacheza ligi kuu ya Tanzania.
Ndio.
Ndio mastaa wengi, yani ni wachache sana ambao wako nje na wanahesabika hata mkono mmoja vidole vyake ukivihesabu vingine vinabaki. Kwa hiyo ni dhahiri sisi tutakuwa vizuri zaidi kuliko wao. Lakini sio hivyo tu, kuna vilabu vimetusaidia kuwapunguza Kenya makali. Yanga ametusaidia kumuondoa Shikalo kule ili asicheze, Simba amemuondoa Kahata.
Ndio. Shikalo. Simba. Ndio.
Kwa hiyo vilabu na venyewe vimetusaidia kuidhoofisha Kenya. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli tunashukuru kwa sisi ambao ni mashabiki wa Taifa Stars. Kwa hiyo watakuja na baadhi ambao wale key player wao wengi hawapo.
Ndio.
Kwa hiyo watakapokuja huku sasa ndo wanasema watakiona cha mtema kuni.
Ndio.
Kwa wale ambao hawajui mtema kuni ni mtu anayechanja kuni.
Ndio.
Alienda kule akapotea, watu kwenda kumtafuta akakuta amevurugwa vurugwa haeleweki. Sasa kwa sababu haijulikani ni nini, ndio ikawa msemo wa kutishiana kwamba watakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo Kenya watakiona cha mtema kuni kwenye uwanja wa taifa hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye marejeano kule Nairobi, kiukweli mpaka sasa tuko idadi ya watu, kwa maana waandishi tuko 30, lakini tunaendelea kuhamasisha na wengine. Lengo tuchukue, Waingereza wanasema stand.
Ndio.
Unajua lugha inatumika kutokana na eneo. Kwenye michezo stand ni jukwaa fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Tunataka tuchukue jukwaa zima.
Ndio.
Kama ni Kasarani, sijui ni wapi, uwanja wote ambao watatupanga sisi tutaingia huo huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataka tuchukue jukwaa zima, tuwe na bendera yetu ya taifa, watu wenye mabango yao wenyewe binafsi ya vikundi vyao vyovyote wale.
Ndio.
Yaani kama mtu akija labda sijui Simba Sports wakali wa Terminal, tunaisupport Stars waje nayo.
Yeah.
Wakija sijui wakali wa Temboni, Yanga Sports
Ubungo Terminal.
wowote watakayekuja.
Ndio, ndio.
Lakini wakiamua kujitambulisha wao kwa vilabu vyao, lakini wanaunga mkono timu ya taifa, wote tunataka tuwe wote Nairobi. Kwa hiyo tunaendelea na hamasa hiyo, na mpaka sasa hivi mwitikio ni mkubwa.
Ndio.
Tunashukuru kuna baadhi ya makampuni yametusaidia na kwa kiasi kikubwa tu, na mengine bado tuko kwenye mazungumzo nayo.
Ndio.
Imekuwa ni jambo la heri, lakini kikubwa sisi ni kuwaomba wachezaji ili tupate idadi kubwa ya watu wa kwenda Nairobi, basi hapa nyumbani wafanye vizuri.
Ndio. Ndio. Vizuri. Ndio.
Yes, wanasema mbwa kwao, kwa inabidi hapa ndo watambe.
Ndio. Ndio.
Kwa kule hata kama unabweka na mkeo umeukunja, lakini tayari ushapata matokeo huko nyumbani.
Ndio.
Kwanza tusiruhusu goli, lakini pia si tupate ya kutosha.
Ndio.
Na wakati tufanya vizuri golini pale, hata kama kidakaishi tunajua Kaseja yuko pale, atakuwa ni kocha wa makipa msaidizi.
Ndio.
Kwa sababu kwanza ana taaluma hiyo.
Ndio.
Kwa kidogo hiyo pia itasaidia. Kwenye kufunga kule mimi sina tatizo, wote waliopangwa kule mbele wote ni wafungaji wazuri tu. Kwa hiyo ni mwalimu tu mwenyewe namna ambavyo anaweza kuweka kikosi chake. Kwa hiyo mashabiki, mimi nawasihi sana mashabiki, tukutane kwa wingi sana.
Ndio.
Na kundi letu hili la waandishi wa habari tumejitolea kabla na baada ya mchezo kupiga picha na mashabiki.
Ndio.
Yaani iwe kumbukumbu kwamba wakati tunajiandaa kwenda chani, hawa ndo waandishi tulikuwa nao uwanjani.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo picha inakuwa kwenye kumbukumbu zao wao.
Ndio.
Kwa kama mtu alikuwa anataka kupiga picha na Mkeyenge, Kabombe, Mpenja, sijui Fatuma Chikawe, Charles, Gift Macha, Ali Kamwe, yani yoyote ule ambao ulikuwa unasema huyu jamaa namkubali.
Ndio.
Au hata kama umkubali, basi hiyo ndo nafasi ya kwenda kumwambia bwana mimi sikukubali kwa sababu 1, 2, 3, 4.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi ya aina yake. Kwa hiyo mashabiki wakija wanajua sisi tunakuaga upande wa kulia kule jukwaa la waandishi.
Ndio. Lawandi. Ndio.
Kwa hiyo ukituwai nje tutapiga wote. Ukiingia ndani tutakuwa kwenye jukwaa lile la waandishi, njoo tupige picha tubaki na kumbukumbu.
Ndio.
Na wale ambao hawatajua utaratibu wa kwenda, tukionana kwenye mechi tutazungumza tuone namna gani tunaweza tukawafanikisha wenyewe kwenda Nairobi.
Stars imebadilisha benchi la ufundi. Tumemwona mwalimu mkuu wa benchi la ufundi sasa hivi ni Etienne Ndayiragije, anafahamika, wasaidizi wake Selemani Matola, Juma Mgunda kocha wa Coastal Union. Kwa haraka haraka na kwa ufupi, unazungumzaje maboresho ya benchi la ufundi na hamasa yako kuelekea mchezo wa pili ambao utachezwa dhidi ya Harambee Stars kule Kenya? Kwa haraka kidogo.
Ukiniambia kwa haraka haraka ni kweli nitazungumza kwa haraka. Siwaoni kama Kenya wanaweza kutufunga sisi kwa sababu timu yani kwanza mazoezi nimehudhuria mazoezi siku mbili, jana ndo sijaenda.
Ndio.
Nimeiona hamasa ya timu iko juu na mwalimu anaweza kuzungumza na mchezaji vizuri.
Ndio.
Unajua changamoto kubwa ya wachezaji wetu, tuwe wazi, communication inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Lakini utakuta Etienne ni mzungumzaji mzuri wa Kiswahili, Mgunda, Matola mwenyewe na hata Cannavaro ambaye ni meneja.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna communication ya moja kwa moja kutoka kwa kocha kwenda kwa mchezaji. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Zamani kwa tumezoea kuona message inatoka kwa kocha inapitia kwa mtu alafu inaenda kwa mchezaji.
Ndio. Ndio.
Kama kuna message kama kuna sehemu inapozwa sehemu.
Ndio, inapoza, ndio, ndio.
Lakini sasa hivi message inatoka moja kwa moja kwa mwalimu kumfikia mchezaji.
Ndio. Mimi nipo katika ile group, naomba nihamasishe mashabiki wote ambao unaweza kusema wanafuatilia mpira na wasifuatilia mpira, tukasupport Tanzania katika mchezo dhidi ya Kenya. Mchezo wa kwanza ambao utachezwa Jumapili na mchezo wa marudiano ambao utachezwa tarehe 4. Mchezo utachezwa hapa nyumbani, kiingilio bei kubwa itakuwa shilingi 5000, lakini wale wenzangu na mimi itakuwa shilingi 3000. Tuachane na hilo. Kubwa unaweza kusema baada ya hilo, uwekezaji katika klabu ya Simba. Jana tumemsikia Waziri Mwakyembe akizungumzia uwekezaji huo, lakini pia mchakato mzima wa uwekezaji. Jana Waziri Mwakyembe amezungumza kuhusiana na uwekezaji wa Simba kwamba asilimia 49 hazitakiwi kuwa kwa mtu mmoja, ziwe walau kwa watu watatu mpaka saba na kuendelea. Lakini pia tumeona Simba tayari washafikia, unaweza kusema asilimia 60 mpaka 70 kumkabidhi au kuelekea katika hatua za mwisho kumkabidhi Mohamed Dewji Mo ambaye alichukua asilimia 49 kwa bilioni 20. Pasco, kwa scenario hii, kwa ufahamu wako kwa haraka haraka kidogo.
Kiukweli hili jambo halihitaji papara, halihitaji hasira katika kulishughulikia, halihitaji mihemko katika kulishughulikia, kwa sababu dhamira ya mtu anaweka hisa kwenye klabu kama Mo ni njema.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa dhamira njema haiwezi kuonekana kama inazuiwa. Lakini dhamira njema pia wanasema hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Ndio.
Yaani kwamba una uhuru wa kuimba basi unaenda kumpigia mtu kelele masikioni. Kuna mpaka wake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata.
Ndio.
Inawezekana kwa namna ambavyo waziri ameongea, kuna uwezekano mkubwa au BMT ambao wanazungumzwa kwamba wana hiyo kanuni haikufikishwa kwa TFF ili TFF iwape vilabu.
Ndio.
Kwa sababu tangu mwanzo wa hatua hizi za Simba kufanya mabadiliko, TFF wanajua, BMT wanafahamu, wizara inajua, kwa sababu si mara moja wala mara mbili ambapo waziri yeye binafsi alikuwa kama mgeni rasmi kwenye hayo matukio.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa imetokea wapi ghafla hii kanuni? Inawezekana watu hawakuisoma, maana sitaki kuamini kama ni mpya na imetungwa kwa ajili ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inaweza ikatafsirika kwamba labda serikali inanongwa aidha na Simba au na Mo, kwa sababu ndo kwa mashabiki wale ambao si waelewa sana ndo message wanaipata haraka haraka kwamba serikali haitaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe si kweli, serikali inataka kuboresha.
Ndio.
Lakini haya maboresho yalikuwa wapi? Yaani sio ile swala la tingatinga linapita kubomoa nyumba, unaambiwa ulikuwa kwenye eneo la barabara, kumbe ulijenga ule msingi, umepaua, unapaka rangi, yani
Ndio, wakati. Ndio. Ndio.
Mpaka umehamia.
una familia, una mtoto mpaka anaanza shule, afu unaambiwa ulikuwa eneo la barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni heri kwanza wamesema mapema kabla Mo hajapewa timu. Lakini pia tujiulize, hivi vipengele vilifichwa wapi? Kama vilikuwa BMT, kwa nini wasiwape TFF? Kama vilikuwa TFF, kwa nini Simba wasiambiwe mapema? Kwa sababu swala la Mo kumiliki asilimia 49, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni 51 za Mo,
Ndio.
49 za club.
Ndio.
Tukaambiwa hilo swala hapana, mtu hawezi kumiliki zaidi ya asilimia 40, asilimia 50.
Ndio. Sini.
Kwa zikashuka zikawa mpaka 49 ili asimiliki yeye kwa kiwango kikubwa mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Mchakato unaendelea sasa, unaambiwa 49 tena si ya mtu mmoja. Sasa message inayokuja ni mtu anacheleweshwa.
Ndio.
Unaweza kadhani unamchelewesha Mo au unaichelewesha Simba, lakini unachelewesha mpira wa miguu wa nchi.
Maendeleo ya mpira. Ndio, ni kweli.
Kwa hiki kipengele nadhani pamoja na mambo yote kiwe kipo sawa, maana waziri hawezi kusema uongo, lakini kuna mtu hapa lazima ajulikane.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tunanongwa na lazima tumjue mchawi tu, hata tukifungwa lazima tutatafuta tulifungwa kwa sababu fulani.
Labda
Basi na hii
Kweli kabisa.
hajatimiza wajibu wake.
kanuni vipi?
Kuna mtu hajatimiza wajibu.
Kwa sababu inatengeneza chuki ya wananchi na serikali.
Ndio.
Alafu kuna msemo unaendelea mtaani utaonekana wa kweli kwamba hizi timu za serikali, kwamba mtu hutakiwi kumiliki, kitu ambacho si kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa unamwambiaje mshabiki wa kawaida si kweli, wakati wanaona hapa Mo anaambiwa hatakiwi peke yake kuwa na 49?
Na akiunganisha doti, akiunganisha doti.
Kwa sababu mtu anaunganisha matukio, anaona mbona hivi?
Ndio. Kweli kabisa, ni kweli.
Kwa mimi ushauri wangu, hivi vipengele vya kanuni vya uwekezaji kumradhi, vipewe vilabu.
Ndio.
Kwani ukiwapa vilabu kopi kuna shida gani? Kwa mfano mathalan nikwambie katiba ya Yanga ya mapema tu tangu hizi za Mzee Mwinyi kuja kwa Mkapa, baada ya kufanyiwa mabadiliko ya kipindi cha Mzee Mkapa, wakati wanafanya mabadiliko ya katiba yao waliweka kipengele wakasema Yanga itakuwa na kampuni Alafu hiyo kampuni itakuwa klabu inaiendesha hiyo kampuni, kwa faida zote zinakuwa za Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Yanga leo hii wakianzisha kampuni kwenye kuwekeza, hiyo sera inayotajwa sasa hivi na waziri inasemaje? Inasemaje? Kwa sababu ile sio Yanga. Unajua tofauti ya Yanga na Simba hapo?
Ndiyo.
Simba unawekeza kwenye timu nzima general.
Ndiyo.
Yanga wataanzisha kampuni muwekeze huko kwenye kampuni.
Kampuni kwenye kampuni. Ndiyo.
Ikifilisika inafilisika kampuni, sio klabu.
Kampuni. Timu inabaki. Ndiyo. Ndiyo, ni kweli.
Sasa kama hakuna hizo kanuni zikasemwa mapema, watakuja kugombana.
Ndiyo.
Na hizi klabu sisi tunazijua, kwa sababu kuanzia leo asubuhi mashabiki wa Simba wote wamekasirika. Na message wanazoandika si nzuri.
Na tangu jana, sio kuanzia leo asubuhi.
Tuseme tangu jana baada ile kauli. Kwa hiyo hivi vitu vipewe mashirikisho. Sisi tumkabe wa kwetu wa mpira, tumkabe TFF. Bwana nyie vipi, mbona hii kanuni inasema hivi alafu nyinyi hamtupi?
Amfuati. Ni kweli.
Kwa sababu sasa inatengeneza nongwa. Kinachoonekana hapa sasa inakuwa nongwa.
Ni kweli kabisa. Huyu ni Pasco Kabombe akielezea, unaweza kusema mchakato mzima au kauli nzima ambayo tangu jana Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akielezea kwamba asilimia 49 ambazo zimehodhiwa na mtu mmoja katika klabu ya Simba au zikielekea kuhodhiwa na mtu mmoja katika klabu ya Simba kwamba haitakiwi kuwa hivyo, walau ikikosekana kabisa ni watu watatu mpaka saba, na alitolea mfano kwamba baadhi ya club kutoka nje ya Tanzania inafanya hivyo. Mimi Tobias Sebastian, studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na Abdul Mkelenge pamoja na Pasco Kabombe. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Chao.
Subscribe MCL Digital.